Moja kwa Simba.
Sisi kwa Simba hatuna pressure. Sisi hatuna pressure. Uzembe wamefanya viongozi wa Yanga, wana wale mabausa wamekuja mawazuia duniani kote, timu mgeni lazima aende afanye mazoezi na akaukague ule uwanja duniani kote.
Lakini nyie si mngefunika tu kombe kuipite?
Hakuna Ni uzembe.
kwa faida ya mashabiki wenu.
Mtani huyu kawaida siku zote ni wa kwetu tu. Hawa waga wanabebwa bebwa wanapata matokeo, lakini jana walichungulia wakaona hawa bwana mida wanakuja kufanya mazoezi hii. Hii game itakuwa ni ngumu kwa upande wetu, watatubana. Sasa cha msingi tuwazuie, maana walishachungulia huyu mtu sio hayuko vizuri. Kama walitufunga goli moja tuliwafunga goli moja kwa patu kwa kujifunga. Hii safari hii sio kujifunga, kwamba wamekuja kwa mbinu nyingine, wanatupiga na ilikuwa tuwapige sio chini ya goli 3 na pointi zetu 3.
Simba waje uwanjani wacheze mpira. Waje kukimbia uwanjani, Simba waje wacheze mpira.
Mwaka jana mkukimbia.
Nani kakimbia?
Mwaka jana mkukimbia.
Nani alikimbia?
Mwaka jana mkukimbia.
Mimi nasema kwa mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi. Hii ngoma wale wamekimbia, tujue tu kwamba wametukimbia. Lakini kesho kesho kutwa tutaonana nao kwa Mungu, tutamalizana nao. Huo ndio ushauri wangu kwa mashabiki wa Yanga.
Simba tumewazoea wale ni sasa kama wake zetu. Unaona, lazima mkimbie bwana. Yule mke wangu yule lazima nikimbie. Kama angekubali basi aingize timu leo.
Yaani moja wa Simba waache uoga. Wao wanakuja uwanjani, wale wakiwa wanakuja uwanjani kama wanaume waje wacheze na wanaume wenzao. Mambo kuweza kutafuta vizingizio waache. Hiyo yote kwa sababu msemaji wao anaongea ovyo, afu hana mwelekeo. Angekuwa anaongea kitu ambacho kinaeleweka. Na wasije kuwa yaani hapa walipo sasa hivi Simba sio timu ya kuwa anaanza kutafuta usaidizi nyuma mgongo. Wajitegemee. Ndio kitu muhimu ninachowasaidia.
Neno moja kwa Simba.
Washamba na wao.
Simba hana uwezo, ndio maana amekimbia. Amemwona Yanga. Yanga bwana ana maprofesa mle. Watu wana digrii zao za mpira mle. Wewe unamlinganisha Pacome na nani? Wale makoro. Haya, hebu niambie sasa, rais tulionaye engineer wanaye hawana. Kwa hiyo hawana uelewa. Hawana uelewa wa mpira.
Simba wenyewe wangesema kwamba sisi hatuna timu ya kucheza na Yanga hizi. Hatujajipanga.